Habari ya jioni. Habari ya jioni. Napenda kuwakaribisha sana kwenye mkutano wa leo, na tunamshukuru Mungu kwa sababu ametulinda, ametusaidia, ametuleta tena hapa ili tuweze kupata yale ambayo tunafikiri kwamba ameyachagua. Kwa wakati huu napenda kutoa nafasi ya kila mmoja alipo aweze kupata nafasi ya kuomba. Tusisahau kuombeana, msisahau kuniombea hapa, na vile vile kuombea mambo ambayo ni maendeleo ya kanisa letu, na tuweze kuomba pia juu ya kukamilisha hizi siku 10 kwa njia ya mafanikio. Kwa hiyo natoa muda mfupi kwa ajili ya kila mmoja aweze kuomba. Karibuni. Amina. Napenda kuwakaribisha wote katika mkutano huu, na tukielewa kwamba katika masomo yetu tulikuwa tunachukua kipengele kimoja kimoja kuhusu sala ya wanafunzi wa Yesu. Leo ni siku ya 8 na tutakwenda moja kwa moja kwenye kipengele cha leo ambacho kinasema utupe leo riziki zetu. Utupe leo riziki zetu. Fungu letu elekezi lipo katika Wagalatia 6 fungu la 9 na la 10, na lenyewe limejikita kwenye kutenda wema. Sasa inabidi kuunganisha kwamba riziki zetu na kutenda mema, mambo yanakwendaje hapo? Kwanza, riziki ni nini? Tungependa kuuliza haya. Mara nyingi watu wengi wanakimbilia kwamba riziki ni chakula, lakini riziki zetu ambazo tunaziomba kwa Mungu ni mibaraka mbalimbali. Mfano, vyakula, mavazi, huduma mbalimbali, vipawa na vipaji ambavyo tunapewa na Mungu wetu kupitia Roho Mtakatifu, nguvu na uwezo ambao tunao katika miili yetu, nafasi au siku hizi wanatumia Kiswahili cha fursa, nao ni riziki pia. Lakini ya mwisho nitakayohitaji hapa ambayo ni muhimu kuliko zote ni mkate wa uzima, uzima wa milele. Sasa hili ndilo ambalo tungeliombea kuliko riziki zingine.
Tupate mkate wa uzima, tupate uzima wa milele, wokovu. Katika somo hili tunaona kwamba kuna mtoaji wa riziki ambaye ni Mungu wetu, na katika ahadi zake ametukumbusha haya. Tukisoma katika Mambo ya Walawi 26, Mambo ya Walawi 26 kuanzia fungu la 3 mpaka 12, lakini tutasoma mafungu machache, mengine utasoma nyumbani. Katika Mambo ya Walawi 26 kuanzia fungu la 3 mpaka la 12. Hapa tutasoma tu fungu la 3 mpaka la 6.
Kama mkienda katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyafanya, ndipo nitazinyesha mvua zenu kwa nyakati zake, na nchi itazaa maongeo yake, na miti ya mashambani itazaa matunda yake. Tena kupura nafaka kwenu kutaendelea hata wakati wa kuvuna zabibu, na kuvuna zabibu kutaendelea hata wakati wa kupanda mbegu. Nanyi mtakula chakula chenu na kushiba na kuketi katika nchi yenu salama. Nami nitawapa amani katika nchi, tena mtalala wala hapana atakayewatia hofu. Nami nitawakomesha wanyama wabaya katika nchi yenu, wala hautapita upanga katika nchi yenu.
Asante. Anayetoa riziki ni Mungu. Katika Mambo ya Walawi tumeona kwamba ametaja mambo mbalimbali, mibaraka mbalimbali ambayo atawapa, lakini ameanza na jambo la msingi. Anasema mkizishika amri zangu. Ukiwa umezishika amri za Mungu, utii, unaitwa mtu wa jamaa ya Mungu, ni jamaa ya Kristo. Na tukizishika na kuziweka katika mioyo yetu, hapo ndipo riziki zinakuja tu, hata tusipoziomba. Lakini inabidi tuziombe. Tunatakiwa katika tabia zetu na mwenendo wetu tujikane nafsi, tumweke Mungu kwanza. Palikuwa na wimbo wetu tunaosikia kila siku, Mungu kwanza. Sasa siku hizi siusikii tena, lakini ulikuwa mzuri sana na najua upo, lakini ulikuwa unatukumbusha kwamba tunatakiwa tuwe jamaa ya Mungu, tumweke Mungu kwanza, tutii amri zake. Hapo inakuwa ni rahisi, hata ukiomba zinakuja tu, hata wakati mwingine ukuomba zinakuja tu. Na Mungu ametoa ahadi kabisa kwamba ataleta mibaraka yake. Katika Zaburi 37 fungu la 25 inaonyesha Mungu anatujali. Zaburi 37 fungu la 25.
Alikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula.
Daudi hapa anasema wazi, kwa muda wa maisha yake hajaona mwenye haki akose riziki, hajaona mwenye haki ambaye yuko kwenye jamaa ya Mungu akipata taabu sana, kwa sababu tuko kwenye ulimwengu wa dhambi, taabu zipo, lakini hazitukatishi tamaa tukapotea. Hazina zote za Mungu zimefunuliwa kwetu, hata huduma za malaika na kipawa cha Roho tunapata. Katika Zaburi 37 fungu la 19,
Hawataaibika wakati wa ubaya, na siku za njaa watashiba.
siku za njaa, wakati wa njaa na shiba, tukiwa watu wa jamaa ya Kristo. Warumi 8 fungu la 32
Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye?
anatuthibitishia kama alimtoa mwana wake ili tupate wokovu, atashindwaje kutukirimia? Uhakika huo tunao, Mungu atatukirimia. Kwa hiyo tukiomba tupate riziki tutapewa. Si unakumbuka Elia akaomba pasiwe na mvua miaka 3 na nusu, nchi yote ikawa kame, chakula hakuna, hata na yeye mwenyewe akakosa. Lakini Mungu alimpa chakula kwa njia ya kunguru. Mungu anatujali sana na anatufundisha tuwe na huruma, tuwahurumie wengine. Sasa wakati ambapo tunaomba mibaraka, tunaomba riziki, tutapewa, lakini tuwaombee wengine, tuwakumbuke wengine. Riziki unayopewa si ya kwako tu. Tunakumbushwa katika kutenda mema, tuwaombee wengine na riziki zao zitapitia mikononi mwetu. Hapa anasisitiza swali la wahitaji. Anasema tuwakarimu au tuwakirimu wengine. Ndiyo maana fungu letu kuu unasema tutende mema. Katika Luka 14 fungu la pili, 12, fungu la 12 mpaka 14.
Kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile yapasayo kuyasema. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia, mtu wewe ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo.
Tusiwe na choyo.
Choyo.
Wakati tumeomba, kwanza unaanzia hapo. Unapoomba unaombea na wengine, unatakiwa upate ili upate cha kuwapatia, na unapopata basi usiwe na choyo, lakini wakirimu wengine. Sasa hili ni jambo la msingi katika kuomba juu ya riziki zetu. Tusijiombee tu sisi, tuwaombee na wengine. Hata katika maombi ya kumwomba Mungu kwamba mambo yaende vizuri kwako, waombee na wengine mambo yaende vizuri kwao. Hebu tuangalie tena katika Wakorintho wa pili 9. Wakorintho wa pili 9 fungu la 6 mpaka 8.
Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki na kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Fungu la 9
Kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele.
anasisitiza juu ya kutoa, kutenda wema. Na usipofanya hivyo, Yakobo ameeleza wazi kwamba dini safi ni ipi. Kwa hiyo kila wakati unapojifikiria, unapoomba upate riziki, mfikirie na mwenzako, mfikirie na jamaa mwingine, fikiria wanaokuzunguka. Lakini mara nyingi tumejikita vile vile kwenye kuomba riziki ambazo zinahusu maisha yetu, maisha ya kimwili. Tunasahau kwamba kuna riziki muhimu, na riziki hii muhimu ni chakula cha uzima. Kwa hiyo kuna chakula cha kusaidia maisha yetu hapa duniani, lakini kuna chakula cha kiroho. Ni mara ngapi tunakumbuka hilo? Riziki muhimu ni mkate wa uzima ambao utatupeleka tupate uzima wa milele. Yohana 6 fungu la 51.
Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
Hebu rudia tena, naona hiyo honi.
Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa milele.
Wakati Yesu yuko hapa duniani, alipokuwa anawaangalia makutano, anaona wamechoka sana.
Walihitaji chakula cha kimwili, lakini alikazania sana chakula cha kiroho. Chakula cha kimwili ni muhimu sana, lakini tusiishie kwenye chakula cha kimwili, twende mpaka kwenye chakula cha kiroho, na tushirikishe wenzetu, tuwaombee wengine pia wapate chakula cha kiroho. Tumpokee Kristo kwa njia ya neno lake. Kwa hiyo ina maana kusema hata tunapo nenda nyumba kwa nyumba, ni lazima tusome neno. Lakini pia nyumbani kwetu, katika familia zetu, tusome neno. Lakini unapopata mgeni pia amekuja, mkazungumza, ni vizuri kumkumbusha msome neno, msaidie apate chakula cha kiroho. Tusing'ang'anie tu vyakula vya kimwili. Mambo makuu mawili: tusome neno, tumuombe Mungu. Maombi ni muhimu, na ndio maana tuko hapa leo. Maombi. Tumpokee Kristo kwa njia ya kusoma neno na kufanya maombi. Tuombe Roho Mtakatifu atufunulie lile neno ambalo tumelisoma. Sisi wenyewe hatuwezi. Neno lina kweli nyingi sana. Wakati mwingine tunachukua kweli chache tu. Kwa hiyo tukisoma tusisahau kumwomba Roho Mtakatifu aje atufunulie na kutufafanulia, atufundishe, ili katika maombi yetu tuweze kuomba kile kinachostahili na tusiwasahau majirani, marafiki na wengine wahitaji, wale wanaotuzunguka ni wahitaji. Kwa hiyo tunadaiwa kuwaombea, tunadaiwa kwamba iwe sehemu ya riziki ya kuwapa wapate mkate wa uzima, waweze kupata wokovu. Lazima tumwige Kristo alivyokuwa anakwenda hapa na pale, japokuwa ni miaka 3 tu akiwafundisha, na mara kwa mara akiona ana uhitaji wa kimwili anawapa, lakini alikazania sana mkate wa uzima, kwa sababu wokovu ndio kitu cha msingi. Sasa kwa kumalizia, somo la leo linaongea habari ya riziki, lakini riziki hizi tuziingize kwenye kutenda mema, na wema wetu uko wazi, ni kuwa wakarimu na kuwafikiria wenzetu, si katika mambo ya duniani tu, mambo ya kimwili kama afya, kama chakula, lakini mkate wa uzima. Mkate wa uzima ni sehemu ya riziki. Sasa kila tunaporudi nyumbani, kila tukiwa tunapofikiria kuwakirimu wengine vitu mbalimbali, tusisahau pia kuwapa neno, na tukiwapa neno litawasaidia ili wapate uzima wa milele. Ningependa kuwakumbusha pia kwamba sanduku letu lile, kasha lile la maombi, kuombea wengine, hiyo ni sehemu ya somo la leo, kuombea wapate uzima wa milele. Vile vile tusisahau kuwaombea wale watu 7 ambao tumewachagua. Ni sehemu ya kuwaombea riziki ya uzima wa milele. Lakini tusisahau vile vile kuomba kuhusu jamii ya ulimwengu mzima. Tulishapata orodha ya mambo mbalimbali ya kuombea, lakini tusisahau kuombea vile vile kanisa mahalia, kanisa letu, mipango yetu, na tusisahau kuombea familia zetu pia. Kwa kumalizia, leo tutamuomba mkuu wa huduma aje hapa mbele, ndugu Majogoro. Yeye pamoja na sisi hapa tutapiga magoti na wengine tutasimama. Kwa wale ambao bahati mbaya hawana nguvu ya kusimama, watakaa tu kwenye viti vyao, ili tu ndugu Majogoro atuwakilishe. Na katika msisitizo wa mambo ambayo atatuombea hapa, atatuombea tutende sawa sawa na neno lake. Atatuombea tusichoke katika kutenda mema. Kwa hiyo tuwatendee wengine mema. Naomba mkutano wote tusimame, na sisi hapa mbele tutapiga magoti.
Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa jinsi ambavyo umekuwa ukimtumia mtumishi wako kutushawishi, kuishawishi mioyo yetu Kupitia uzoefu huu wa sisi tusalipo namna gani tuenende. Asante kwa siku hii ya 8 ambayo inatupeleka katika vilele vya siku hizi 10 za maombi. Asante kwa sababu ya kutupatia nguvu kujihudhurisha mahali hapa. Asante kwa sababu ya watu wako kwa kadri tulivyomimina mioyo yetu kwako. Maombi yale ambayo tumekuwa tukiwasilisha katika box. Maombi yale ambayo tumekuwa tukiomba kwa ajili ya marafiki zetu. Asante Mungu wetu kwa sababu ya masamaha ya dhambi ambayo umeyafanya na unaendelea kuyafanya katika maisha yetu. Jioni hii tunakusihi Mungu wetu kwa njia ya Roho wako uendelee kutufundisha na kutufanya tuenende sawasawa na neno lako. Kila asubuhi, kila mchana, kila jioni, tupatie nafasi ya kukutafakari wewe na ukuu wako. Lakini Mungu wetu, tusaidie pia kujua namna ya kuenenda miongoni mwa jamii inayotuzunguka. Tufundishe namna ya kuwatendea mema na kutendeana mema sisi kwa sisi. Tutawale na ukatufanye kwa wana wako kweli kweli. Tunapotembea mwaka huu wa 2025, nguvu ya Roho wako ikajaze mioyo yetu, na wewe ukawe ni mfalme wetu. Utawala wako ukadhihirike katika maisha yetu. Basi toshe jioni ya leo. Endelea kukushukuru, na hata tunaporejea nyumbani tutembee chini ya uwepo wako. Twaomba kwa jina la Yesu, amen.